Wapendwa taifa la Mungu, Mungu ni mwema kila wakati. Basi kama nilivyotangulia kusema kwamba kwa namna ya pekee tunapoadhimisha Dominika hii tunasherekea umisioni ama umisionari wetu katika kanisa. Na tunajua kwamba kila mmoja wetu kwa ubatizo wake anafanyika kuwa kasisi, anafanyika kuwa misionari. Na ndiyo maana kwa namna ya pekee kila mmoja wetu anaitwa kuwa mtakatifu. Utakatifu sio kwa ajili ya mapadre. Utakatifu sio kwa ajili ya masista. Utakatifu ni kwa ajili ya kila mmoja wetu. Kila mbatizwa anayeitwa Mkatoliki anatumwa aende kulitangaza neno la Bwana. Kwa hali tuliyo nayo, mimi padre nimetumwa kwenda kutangaza neno la Bwana. Wewe katika ndoa yako umetumwa kwenda kulitangaza neno la Bwana. Na kusema ukweli, basi umisionari wetu huwa unaanzia katika familia zetu. Na kwa namna ya pekee, wapendwa wa Mungu, katika somo letu la kwanza, Nabii Isaya anatuelekeza kwamba sisi sote ni vyombo vyake Mwenyezi Mungu vya kutimiza mpango wake hapa duniani. Sisi sote ni vyombo vyake Mwenyezi Mungu vya kuweza kutimiza mpango wake hapa duniani. Kwa ubatizo tulio nao, tunaalikwa kutimiza mpango huo wa Mwenyezi Mungu bila kujali madhaifu yetu, bila kujali kwamba mimi nina uovu kiasi gani, lakini Mwenyezi Mungu anakuteua wewe uendelee kuwa misionari, uendelee kumfanyia yeye kazi ya kuendeleza neno la Bwana. Wakati mwingine katika maisha yetu tunajiona kwamba sisi hatustahili, lakini Mwenyezi Mungu anatutumia katika hali ya madhaifu yetu kuendelea kulitangaza neno la Bwana. Mimi wakati mwingine najiona sistahili, wewe wakati mwingine unajiona ustahili, hata pengine kujongea madhabahu ya Bwana, lakini yeye anakutumia kama ulivyo. Yeye anakutumia hata kama wewe una madhaifu kiasi gani, ili kuendelea kulitangaza neno la Bwana. Wakati mwingine tunajiona hatufai katika maisha yetu, lakini Mwenyezi Mungu kupitia Nabii Isaya tunaona kwamba anamtumia Nabii Koreshi ama tunayemuita Cyrus. Yeye alikuwa ni mfalme wa Persia, lakini Mungu anamtumia Koreshi ili kwenda kuwakomboa taifa la Israeli ambao walikuwa uhamishoni huko Babeli. Cha kushangaza, wapendwa wa Mungu, anapomtumia Koreshi, yeye anajua wazi kwamba Koreshi alikuwa hamjui Mwenyezi Mungu. Koreshi alikuwa ni mpagani. Lakini katika madhaifu ya Koreshi ama Cyrus, Mwenyezi Mungu anamtumia kwenda Babeli, anauteka ule mji ili aweze kuwakomboa wana wa Israeli, na anafanikiwa kuyafanya hayo. Na anapowarejesha wana wa Israeli kutoka uhamishoni, basi anawapa matumaini ambayo yalikuwa yamepotea. Wapendwa wa Mungu, katika maisha yetu tunayoishi kila siku, kuna wengine ambao tunadhani kwamba wao ni waovu kushinda wengine, pengine wao ni wapagani kushinda wengine, pengine unaona kwamba hao hawawezi kukusaidia katika maisha yako. Lakini wale unaodhani kwamba hawawezi kukusaidia katika maisha ndio wanaoweza kukukomboa katika hali ulio nayo, katika changamoto unazozipitia, katika ghadhabu ambazo unapitia. Mwenyezi Mungu anatumia wale ambao pengine hukutarajia katika maisha yao. Pengine uliona kwamba sio Wakristo zaidi, pengine uliona madhaifu katika maisha yao. Vyenye amemtumia huyu mfalme Cyrus ama Koreshi kwenda kuwakomboa, ndivyo anavyotumia wale watu unaowadhania. Kuna methali ya Kiswahili inayosema Umdhanie ndiye kumbe siye. Umdhanie ndiye kumbe siye. Yule unayemdhani kwamba ndiye atakayekusaidia katika maisha yako, pengine hatakusaidia. Lakini yule ambaye umemweka pembeni, umemweka kando katika maisha yako, ndiye anayeweza kukusaidia katika maisha yako. Pengine wale ambao huwa tunafikiria ndiyo adui zetu, ndiyo watakaotukomboa katika maisha. Pengine kuna watu ambao wamekusema vibaya katika maisha yako. Pengine kuna watu ambao wamekusema wakakwambia kwamba wewe huwezi kupata mke, wewe huwezi kuolewa, wamekusema vibaya katika maisha yako. Pengine umemaliza chuo wakakwambia wewe huwezi kupata kazi, wamekusema vibaya katika maisha yako. Pengine wamekwambia wewe huwezi kupata mtoto katika ndoa yako, wamekusema vibaya katika maisha yako. Lakini tunachokisikia katika somo hili, tunaambiwa kwamba tumwige nabii mfalme Koreshi. Na yeye anatuambia kwamba kama Mungu alivyomtendea mfalme wa Koreshi, Mungu amekushika mkono wa kuume, amelegeza viuno vyako kama vya mfalme ili kufungua milango mbele yako, na hata hiyo milango haitafungwa kamwe katika maisha yako. Na ndicho tunachoahidiwa sisi kama Wakristo na kwa ubatizo wetu ambao kila mmoja wetu anatumwa kwenda kulitangaza neno la Bwana. Lakini katika kitabu cha Wathesalonike, somo la pili tulilolisikia, Paulo anawashukuru Wathesalonike kwa sababu ya imani yao, anawashukuru kwa sababu ya mapendo yao, anawashukuru kwa sababu ya matumaini ambayo wamemwelekea Mwenyezi Mungu. Lakini unavyoona Paulo anavyoiandika hii barua kwa Wathesalonike, anawakumbusha Wathesalonike kwamba Paulo na Silvano bado na Timotheo bado wanaendelea kuwaombea. Lakini wanapoendelea kuwaombea hawawaombei tu, bali wanawataja katika maombi yao. Na sisi kama ni Wakristo wa kweli, tunapokuja katika ibada ya misa takatifu, tunapokuwa katika maombi yetu, tunapokuwa katika sala zetu, je, tunakuwa na imani? Je, tunakuwa na matumaini? Je, tunakuwa na mapendo? Na sala zetu tunapozileta kwa Mwenyezi Mungu, hizo sala zimekaa katika mpango upi? Kuna wale ambao wapendwa wa Mungu wanapokuwa wakiomba, huwa sala zao zote zinawageukia katika familia zao, zinawageukia katika koo zao, zinawageukia katika kabila wanalotoka au wale wanaowazunguka. Kumbuka Paulo anapowaandikia Wathesalonike anawaambia kwamba hata wanapoomba wanataja majina yao katika sala zao. Paulo anatukumbusha kwamba hatupasi kuwa wabinafsi katika sala zetu. Tunakuja kanisani, naomba niombee watoto wangu waweze kupata kazi, naomba niombee familia yangu, naomba niombee ndoa yangu. Lakini yule anayekumbwa na changamoto jirani yako humkumbuki katika sala. Hizo sala ni sala za ubinafsi. Hayo maombi ni maombi ya ubinafsi. Kumbuka wengine kama Paulo anavyokumbuka hii jamii ya Wathesalonike, nasi tunafaa kuwakumbuka wale wanaotuzunguka katika maisha yako. Katika somo la Injili, wapendwa wa Mungu, tunakumbushwa kwamba mimi ni sarafu katika maisha yako, wewe ni sarafu katika maisha yako. Je, wewe sarafu ulio nayo ina chapa au ina picha ya Mwenyezi Mungu? Sura ulioumbwa nayo, sura ulio nayo ina chapa ya nani au ina picha ya nani? Je, unapojitazama katika kioo unaona picha ya Mwenyezi Mungu katika maisha yako? Wewe ni Mkristo, mimi ni Mkristo. Je, unamjua Kristo? Kila siku, wapendwa wa Mungu, tunakuja kanisani tunasema mimi ni Mkristo Mkatoliki, lakini kweli wewe ni Mkristo? Kila mmoja wetu anaweza akasema kwamba yeye ni Mkristo, lakini je, kama wewe ni Mkristo wa kweli, unamjua Kristo? Wapo ambao wanajiita ni Wakristo lakini hawamjui Kristo katika maisha yao. Wacha nirudie hapo. Wapo wanaojiita ni Wakristo Tena wanatamba, wamevaa rozari, wamevaa misalaba, lakini wao hawamjui Kristo katika maisha yako. Unapoitwa Mkristo, yafaa kumjua Kristo katika maisha yako. Jiulize kwamba wewe sura yako imebeba chapa ipi? Sura yako imebeba image gani katika maisha ya wengine? Lakini katika somo hilo kuna kitu ambacho is very interesting katika somo la Injili. Wanapomwendea Kristo wanamuuliza swali. Swali lenyewe lasema, Mwalimu, twajua ya kuwa wewe u mtu wa kweli na njia ya Mungu waifundisha katika kweli, wala hujali cheo cha mtu awaye yote, kwa maana hutazami sura za watu. Kwa maana hutazami sura za watu. Wapendwa wa Mungu, wanamuuliza Kristo swali hilo kwamba Kristo anaweza akajua yote, lakini walipokuwa wanamuuliza swali hilo, hawa Mafarisayo, hawa Maherodi wanamsifia kwa unafiki. Walikuwa wanamwambia, tunajua unaweza ukafanya yote, unaweza ukatenda kweli, wewe ni mwana wa Mungu. Lakini haya yote waliokuwa wanamsifia yalikuwa siyo ya kweli katika maisha yao, yalikuwa ni unafiki mtupu. Na katika maisha yetu, wapendwa wa Mungu, wapo kila uchwao wanakusifia katika maisha yako, wanakuambia wewe ni Mkristo mzuri, wewe ni Mkatoliki mzuri, wewe unasaidia wengine. Lakini wanapokuwa wanakusifia, si kila wakusifiacho ni cha kweli, wengine ni wanafiki katika maisha yako. Niulize swali, ukitoka hapo nje leo utasema haki, yule fadha ni mzuri, yule fadha alihubiri vizuri, haki yule fadha, ai, mimi nitakuwa fadha kama yeye, na anakusifia mbele ya macho yake. Lakini akitoka hapo anakusifia, ndiye atakaye kutundika juu msalabani, ndiye atakaye kugombanisha na kanisa, ndiye atakaye kugombanisha na wanajumuiya, ndiye atakaye kugombanisha na kila kitu. Si kila wakusifiao katika maisha, wapendwa wa Mungu, wanasema ukweli, wengine ni wanafiki. Na wala sio wewe unayepitia tu hayo, hata Kristo mwenyewe alisifiwa kwa unafiki. Hawakuwa wanamwambia kweli katika maisha yao. Wapendwa wa Mungu, tabia hii ya kusifia watu kwa unafiki na kisha kuwaponda, kuwakandamiza kwa mawe ni kitu ambacho huwa kinaendelea katika maisha yetu. Twafaa kujitafakari. Kama wewe umebatizwa ili kwenda kuinjilisha neno la Bwana, kwa nini wasifie Wakristo wenzako, jirani zako, ile hali unajua kwamba unachokisema hakitoki ndani ya moyo wako? Tunafaa kuishi ubatizo wetu, kutangaza ufalme wa Mungu kwa maneno na matendo yetu. Wapendwa wa Mungu, dini ya kweli ni sura ya mtu ambaye anaishi dini hiyo kulingana na maisha yake. Akiingia kanisani ni Mkristo, akitoka nje ya kanisa ni Mkristo. Na uinjilishaji wa kweli unatoka ndani ya maneno yako na ndani ya matendo yako. Dini ambayo unakuja kanisani inabaki hapa hapa, hiyo sio dini ya kweli, wapendwa wa Mungu. Dini ya kweli ni lazima ifanane na matendo yako. Dini ya kweli ni lazima itimize wajibu katika maisha yako. Na ndio maana tunapoitwa kutangaza neno la Bwana, hasa katika siku hii ya umisioni, kila mmoja wetu kwa namna ya pekee katika familia unayotoka, unaambiwa uende ukalitangaze neno la Bwana. Wewe baba katika familia uwe padre, wewe mama katika familia uwe sister, watoto wawe ndio waumini wako katika kulitangaza neno la Bwana, tukijua wazi kwamba kanisa huwa linaanzia katika familia. Lakini wapendwa wa Mungu, tunapoangalia umisionari, kina dada na kina mama, hebu niruhusuni kidogo niongee na wanaume. Mmeniruhusu? Kuna wanaume wengi sana hapa na vijana, si ndio? Mama, mmeniruhusu niongee? Katika familia zetu tunazoishi, umisionari wa kweli, mara nyingi hata nikihesabu namba ya wanawake walioko hapa kanisani ni nyingi kuliko ya wanaume. Huo ni ukweli ambao haupingiki. Lakini tunapoanza kulitangaza neno, ninasisitiza kwamba ni lazima kulitangaza neno kwa maneno na matendo yetu. Nimekumbana na wanaume wengi katika maisha yao, wale ambao umri wao umeenda, wale ambao umri wao umesonga. Kila ukikutana na wanaume hawa wanakuambia kwamba wao wana kisukari, wao wana presha, wao wana magonjwa, lakini ukiangalia wake zao, mabibi zao hawana presha, hawana ugonjwa. Ninawauliza maswali. Je, katika kuinjilisha kwenu mliinjilishana baba na mama au mume na bibi, au hamkuinjilishana? Lakini katika maisha yetu tunaona kwamba hawa wanaume hawakuweza kuinjilisha vema. Hata ningechukua kijana mmoja nikamuuliza swali, hata huyo aliyekaa hapa mbele au aliyesoma somo, hivi ukifanya kazi leo ukapata unapokea mshahara wa shilingi 500, siku moja hapo bosi wako akakuongezea ikawa 1K, alafu ukasema wacha nichukue hii 500 nimfichie. Je, utamfichia baba au utamfichia mama? Utamfichia baba au utamfichia mama? Mimi huwa najiuliza maswali mengi, lakini ukweli ni kwamba huyo aliyepata hiyo 500 ataamua kwenda kumfichia mama, na hata kama ataamua kuigawa atachukua shilingi 100 ampe baba, alafu ile 400 atampatia mama. Na hapo ndio tunapofaa kujiuliza maswali, kama kweli tumewakuza watoto wetu kwa umisionari wetu, kama kweli kanisa limeanzia katika familia zetu. Kuna kitu ambacho hakiendi sawa, wapendwa wa Mungu. Wale walioko katika ndoa, hapo ndipo kanisa linapoanzia. Hivi wale waliooa na wale ambao wameolewa, mimi sijaoa, mimi ni padre. Hivi unapopata pesa wewe kama bwana katika nyumba, unaanza kumpatia mke wako akiwa wapi? Jiulize maswali. Unampa kwa kutumia M-Pesa ama unampa ukiwa chumbani? Watoto hawajawahi kuona hata siku moja baba akisema anampa nani? Anampa mama hela. Lakini hawa wazee wanafanya kazi, wapendwa wa Mungu, wanamenyeka usiku na mchana, wanaingia katika hali ya mjengo, wakileta ile hela wanampea mama wapi? Chumbani. Mama akitoka akienda sokoni, anaenda anabai vitu, akienda akinunua vitu, akija anarudi na sweets, anawapatia watoto. Watoto wakileta kelele nyumbani, mama akija anamwambia mzee, huyu kijana wako ananisumbua. Cha kwanza baba anachokifanya makofi. Lakini kumbuka mama alileta nini? Mama alileta nini, wapendwa wa Mungu? Alileta sweets. Baba alileta nini? Kibao. Sasa unapofika katika hali ya uzeeni, huyu unafikiri huyu mtoto atakukumbuka? Na hapo ndipo tunapofikia wazi kwamba tumeshindwa katika umisionari wetu. Ikifika wakati wa Krismasi, baba anafanya kazi, analetea watoto nguo za Krismasi, lakini anampatia mama. Akimpatia mama, watoto hawaoni. Wapendwa wa Mungu, ni mara ngapi ya mwisho wewe mzee, wewe baba katika nyumba, mtoto wako baada ya kula aliwahi kukuambia thank you dad, asante baba? Ni mara ngapi? Mara ya mwisho. Ndio maana wapendwa wa Mungu, katika maisha yetu tunafaa kujiweka sawa katika kulitangaza neno la Bwana. Usianze kusema kwamba mimi nalitangaza neno la Bwana nitakapokuwa nimeenda kanisani. Anza kulitangaza neno la Bwana katika familia yako. Anza kulitangaza neno la Bwana katika watoto wako. Anza kulitangaza neno, mke mhubirie mume na mume amhubirie nani? Amhubirie bibi. Ili tutakapofika katika uzee wetu tupate yale mafao ya uzeeni. Wapendwa wa Mungu, kila mmoja wetu katika maisha yake ana wajibu katika maisha yake. Ndiyo maana kila mmoja wetu anawajibika kuja kanisani, lakini kila mmoja wetu ana wajibu wa serikali. Na ndiyo maana tunapoambiwa kwamba ni lazima umpe ya Kaisari yaliyo ya Kaisari na umpe Mwenyezi Mungu yale yaliyo ya Mungu, ni wajibu katika maisha yetu. Ni vitu ambavyo huwa huwezi ukavitenganisha. Usiseme tu siendi kanisani kwa sababu ambazo hazipo.
Usiseme kwamba siwezi kulipa kodi kwa sababu ambazo hazipo. Ndio maana Kristo anapopewa changamoto hii anasema mpe Kaisari yaliyo ya Kaisari na mpe Mwenyezi Mungu yaliyo yake Mungu. Basi tunapoadhimisha Dominika hii, wapendwa wa Mungu, tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu ili aweze kutusaidia katika maisha yetu, katika familia zetu. Tujifunze kuwaombea wengine na tuwe wamisionari wa kwanza katika familia zetu. Tumsifu Yesu Kristo.
Kwa ubatizo.